Na kwenye hatua ya kwanza ya upiga kura nilipata kura 37, 37, yes. Aliyefuata alikuwa na 22, kitu kama hicho. Mwingine alikuwa na 17, mwingine alikuwa na 10.
Mm.
Kuongoza miaka 10, ukarudia awamu ya tatu na ukaongoza.
Mm.
Ukaja nilipoingia kwenye raundi ya pili kwamba hujafikisha plus 1, 50 plus 1.
Mm.
Sasa ile inanipa kwamba wana Mbeya walinipenda sana na nilifanya kazi nao vizuri. Kwa hiyo sina kinyongo na wala sio kwamba labda mimi baada ya kula ile kutokutosha nilivyorudia kuna mtu na hapana, sina. Kwa hiyo sikupigwa kaka, tumepokezana majukumu.
Lakini kama ni hivyo, kwa sababu hapa katikati kuna mengi yaliyotokea.
Ni kweli.
Tumesikia kelele za kina Mdude, kina nani, lakini wewe hatujakusikia sauti hata moja kusikika kwamba labda ni kitu chochote kusema hata kwenye mitandao ya kijamii. Tulikuzoea Bwana China, jambo lolote likitokea ni lazima useme neno, lakini toka uchaguzi uko kimya kweli kweli, au tuseme ni wale wale wa
Ni kweli. Ni kweli. Unajua sasa hivi watu wengi wanaamini kwamba yawezekana matokeo. Unajua nimeona hata kwa mwenyekiti wangu mstaafu, Mwenyekiti Mbowe, watu wanasema azungumze afanye nini. Lakini ukienda hata kwa Mtei toka alivyostaafu, na tunaye na anashiriki kwenye vikao.
mm,
Lakini ile nafasi ya ushiriki kwenye vikao vya kamati kuu, ile ni cheo ambacho amepewa, ni heshima ili aweze kusaidia chama pale kinapokuwa jambo limetokea.
mm, ndio.
Ili wenzio wafanye kazi ni lazima uachie nafasi wafanye kazi.
Mm,
Usiwe na yani unapopeleka maneno wewe manake unahitilafiwa, wenzio watashindwa kufanya kazi. Kawaida inatakiwa upumue. Wale wanapohitaji jambo lolote la kusaidiwa watakuona na hawatakutoka na wewe hadharani, watafuata, mtakaa, mtazungumza, utawasaidia, wanafanya kazi na tutawasiliana, tunafanya hivyo.
mm, mm,
Lakini kuhusiana na masuala ya matukio mengine, katiba yetu iko wazi, msemaji ni nani.
mm,
Hata ningefanya mimi kule nikae ndugu yangu tuzungumze tufanye nini, sitaonekana hadharani kwamba nimefanya hiki. Kwa hiyo ushiriki kwa namna ya kumtafuta Mdude na nini, nimeshiriki kwa 100%, lakini sio msemaji kwa sasa kwenye mambo ya chama.
mm,
Na ndio maana nilikuwa nakukataza, nasema mimi unanipigia simu siwezi kuzungumza. Na leo nazungumza ni kwa sababu tu
mm,
kofia yangu ni ustaafu. Na kama ni ustaafu lazima tuzungumze baadhi ya mambo yanayojitokeza kwa sasa na huku nyuma ambako tulikuwa sisi, ni yapi yalikuwa na sasa nini kinaendelea, tushauri nini viongozi wetu na serikali kwa ujumla, kwamba inatoka kwenye misingi ambayo tulikuwa tumezoea kuyaishi.
mm, mm,
Kwa kama wastaafu wanapaswa kutoka kuzungumza kuhusiana na mambo hayo, sio kwa level yangu ya chama cha Chadema tu, no, viongozi wote wa nchi hii kupitia vyama vyovyote na waliofanya kazi kwenye idara ya serikali kwa namna yote ile nyingine, wako wawe tayari kuzungumza pindi taifa linapokaa kwenye intention ambayo tunaona kabisa tunataka kuelekea kwenye mahala ambapo sio salama.
mm,
Kwa mimi leo nazungumza na wewe ni kwa sababu yapo maneno mambo nimeyaona hasa kwenye hii Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ambayo ninalalamikiwa na Watanzania kwamba hii inaitwa tume huru hii tume ina viashiria vingi vya dosari ya uchaguzi baada ya uchaguzi wa 2024 kwa serikali za mitaa.
mm. Ndio, ndio.
Sasa hii ndio kelele ambayo tunatakiwa tuamke tuzungumze hapa sasa, tutasema.
Mm,
Lakini pia mimi ni mwathirika kwa sababu niligombea 2020 ubunge Mbeya vijijini, nitazungumza huko mbele. Kwa hiyo ukweli ni kwamba tuna masikitiko na bado tunahangaika, na jana nilikuwepo mahakamani kwenye kesi ya Mdude, na bado mwanasheria akipata maamuzi yale atapitia.
mm.
Ninaamini tutasonga mbele kwa sababu Mahakama Kuu ya Mbeya sio mwisho wa kutafutia haki. Kwa tutaendelea. Kwa bado tunawaasa Watanzania popote mahali ambapo wataweza kupata fununu ya mwenzetu kama yuko hai au hayuko hai, lakini bado tunaendelea kumtafuta. Kwa hiyo nipo na hilo jambo linanihusu kwa 100%.
Asante. Umezungumzia kuhusu kipindi kile ambacho uligombea, ulishinda. Unasema wewe ulishinda, lakini mimi najua kwamba ulishindwa.
Unajuaje bwana? Kwa sababu matokeo Matokeo yalikuwa wanatoka nayo kwenye mabox na magari yani yale ya jeshi, yale malori yale ndio yanakusanya matokeo kwenye vijiji Umbarira kule. Wewe ulikuwa unajuaje kwamba tulishindwa?
Silitangazwa pale kama umeshindwa.
Ah, ile waliotangaza. Hiyo ndio tunachogombana kwamba unayemchagua si ndiye anayetangazwa. Ndio tulipofikia kwamba Watanzania wanalalamika kwamba unayempigia kura kumchagua si ndiye anayetangazwa.
Kwa nini?
Na hiyo ndivyo ilivyo mpaka sasa. Kwa kilichotokea siku hiyo kutangazwa sio ndiye aliyeshinda. Na hayo ndio yazungumza, nataka nizungumze hapa kwamba ni mambo gani yalifanyika na ndio maana nimefikia hatua hii. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba mimi ni kweli ni mbunge, nilikuwa mbunge mmoja wa bunge ambao kwa hapo katikati tumelizungumzia sana kwamba kwa nini tunajiita wabunge wa wananchi. Kwa sababu kwa sehemu kubwa wabunge wetu wakishapata ubunge wao wanakuwa Dodoma, ili wakati wa uchaguzi ndio wanarudi kwenye maeneo husika. Kwa mimi nilikuwa ni mbunge wa wananchi Mbeya vijijini, ambaye nini kwa muda huo nimefanya kazi ya kuwakilisha pamoja kwamba nilikuwa nje ya bunge, kwa sababu kule 24,600 hazikuwa kula chache. Kwa Mbeya vijijini hizo ndio walinitangazia, acha walizoiba. Sasa hizo kula zilipatikana sio kwa kazi ndogo, ilikuwa kazi kubwa kwelikweli. Kama ulijui jimbo la Mbeya vijijini lina kata 28, lina vijiji 149, lina vitongoji 939. Ni jimbo ambalo yawezekana kwa Tanzania nzima ndio jimbo la kwanza kijiografia. Si umeelewa? Nilizunguka kata zote na vijiji vyote. Lakini pia ili uingie kugombea, unajua serikali inachofanya inakuletea bajeti yako. Yaani wewe kama unataka kugombea jimbo la Kyela au ukagombea jimbo la Mbeya vijijini, Mbeya mjini, wana makadirio yao kwamba huyu anaweza akatumia milioni 50. Kwa hiyo wanataka waainishe vyanzo vya hela ambayo utatumia kule. Kwa pamoja na umaskini wangu huu, nilimaliza kampeni na nilizunguka kata zote na sehemu baadhi ya vijiji. Lakini kwa nini nazungumza kwamba lile jimbo ni kubwa? Ni pamoja na mazingira ya namna ambavyo limekaa. Ili uweze kuizunguka Mbeya vijijini, lazima uizunguke jiji. Yaani jiji unaloliona la Mbeya limezungukwa na Mbeya vijijini. Kwa hiyo unapoanza safari yako, ukimaliza kuzunguka Mbeya vijijini, ujue umezunguka na jiji la Mbeya lote. Unapoenda Chunya lazima upite Mbeya vijiji, Mbeya mjini, kata zake mpaka utokee kule Chunya. Ukiwa unaenda Dar es Salaam kuja Mbarali mpakani hapa Nyala, lazima upite Mbeya mjini kata zote. Unapokuja Kyela, unakuja unaanzia Mbeya mjini katikati, unapita kata zote za Mbeya. Kwa hiyo unajikuta gharama yako inakuwa ni kubwa kuliko vile ambavyo unaamini kwamba unafanya siasa au kampeni kwenye jimbo la Mbeya vijijini. Kwa hiyo unapopiga bajeti ya Mbeya vijijini, unatakiwa ongeza na bajeti ya mafuta utakayotumia Mbeya jiji, kwa sababu kile utakakoenda lazima ukanyage Mbeya, uzunguke jiji la Mbeya. Kwa hiyo ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo kwa mtu kama mimi, kwa mazingira ya uchaguzi ule, nina maumivu sana.
Pole sana, pamoja na maumivu, lakini una mpango gani sasa kama ikitokea labda tume ikakaa kwamba mnaingia kwenye uchaguzi, je, una mpango wa kuingia tena au ndo umezila?
Kwanza ngoja nizungumze na hii, naomba muiweke vizuri. Unajua tunajizuia kugombea sio kwa sababu tunawaogopa hawa jamaa. Tunajizuia kugombea kwa sababu ya kulipeleka taifa kwenye maangamizi. Haiwezekani ukafikiri mimi leo hii nayolalamikia haya nikiingia kwenye uchaguzi huu ndakubali, kwa sababu mimi sikuibiwa, mimi nilinyang'anywa.
Kwa nini?
Mwizi anachukua kitu wakati haupo, anabomoa. Jimbo langu mimi walinyang'anya. Sasa nataka nianzie hapa nikwambie. Wanapozungumza swala la mawakala, Mchezo unaofanyika ni mchezo hatari sana ambao unataka uione kanuni inasemaje na nini kinafanyika huku chini. Nadiriki kusema hata hizi reforms ambazo tunazisema yanayoharibiwa, kanuni zinavunjwa mambo matatu tu. 10 haya ni genge la kihuni linaloandaliwa na wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya pamoja na wagombea wa Chama cha Mapinduzi kwa kutumia mfumo wao wa Green Guard. Na makundi yanatengenezwa na makambi yao yanakuwa wazi. Mfano nikwambie, hii kanuni za tume hizi hapa. Hizi. Na hizi kanuni zimeeleza hivi: kanuni za maadili ya uchaguzi wa urais, ubunge na madiwani. Lakini nimesema zimetengenezwa chini ya kifungu cha 162 cha sheria ya uchaguzi, sheria ya uchaguzi wa urais, ubunge, madiwani ya mwaka 2024. Kanuni hizi zimeeleza mambo yafuatayo. Mna mambo mengi imeeleza, lakini imeeleza kanuni mambo yasiyotakiwa kufanywa na vyama vya siasa. Imeeleza hapa. Haya yameeleza kwa kifupi tu. Nitaka uone hii kanuni ambapo wanakuja kutuumiza. Ukisoma 3.2 inasema yasiyotakiwa kufanywa na serikali. Kifungu hiki kimeeleza wazi kwamba mambo yasiyotakiwa kufanywa na serikali wakati wa uchaguzi ni pamoja na a, kuingilia au kuzuia isivyo halali mikutano iliyoitishwa na vyama vya siasa au wagombea kwa mujibu wa ratiba za uchaguzi. B, inasema vyombo vya ulinzi na usalama kutumia mamlaka yake kukandamiza wagombea, wafuasi au chama chochote cha siasa. Nishie kwenye B. Sasa naomba nikuelekeze kwenye mambo ambayo nilikuwa nataka nikwambie kwamba tunapozungumza leo umesema nikipata nafasi hii unayoiita Tume Huru hii ya Taifa ya Uchaguzi, wameingiza kaneno wakati ilikuwa ni Tume ya Uchaguzi ya Taifa, wanasema huru. Sasa uhuru wa tume hii mimi sijauona uko wapi, lakini wanaita tume huru. Naomba nizungumze hili jambo hapa kwa kifupi tu. Ukisoma 2.3 wameandika wazi kwenye haya mambo ambayo tunazungumza hapa kwamba kwenye reforms mambo ambayo ningeweza kuyasema, tuna swala la mawakala, tuna swala la wapiga kura. Haya nataka niyazungumze na ndio tunapoanza. Kama leo ningepata nafasi, jambo la kwanza ilikuwa ni lazima daftari la mpiga kura lianze sasa, kama tutafanya reforms. Ili tuingie ni lazima turudi kufanya kuandikisha daftari upya la mpiga kura, kwa sababu Watanzania walio wengi walishagoma kwamba mwaka huu na tunakoendelea tutapiga kura, kwa sababu tukipiga kura tunayemchagua huwa hatangazwi. Sheria inasema hivi kaka, inasema mawakala wao wataapa, sijui umeelewa, wanaapa kwa kiapo cha kutunza siri. Sijui kama nitaeleweka, nirudie, nianzie hapa juu.
Nakuelewa.
Vyama vya siasa na wagombea wakati wa upigaji kura hadi kutangazwa kwa matokeo ya uchaguzi pamoja na mambo mengine, watahakikisha kuwa mawakala wao wanaapa kiapo cha kutunza siri siku 7 au kabla ya siku 7. Manake nini? Hawa wametengeneza hii sheria kwamba siku 7 kabla. Sasa nikueleze kinachotokea uchaguzi ambao umepita. Mawakala wakiapa siku 7 kabla, hawa mawakala utafute kwa kuwatunza. Usipowatunza, wakala anahongwa. Baadaye ukimuita anasema niko bize.
Au wakala anatekwa, siku ya kwenda kusimamia kura hayupo. Huu muda wa siku 7 huu ndio muda ambao wenzetu wanadili na mawakala wetu. Mfano mimi Mbeya vijijini nilikuwa na vituo 523. Mpaka siku naenda kupiga kura, baada tulipolalamika kwamba tunahitaji tuwapishe mawakala wawili ili mmoja akipata tatizo mwingine aingie kusimamia kura. Ndio nikasema huu ni unyang'anyi wa wazi. Mkurugenzi aliyekuwa kwenye jimbo lile ambaye nasema hata Magufuli kufa Magufuli kwa sababu ya kilio chetu tuliogombea na watu wengine, wapo walitakiwa wafe hata kabla ya Magufuli. Yule mkurugenzi aliyekuwa Mbeya vijijini alifanya uhuni kwenye uchaguzi hajaitokea. Tumepeleka hizi zile fomu ili zifanyiwe marekebisho, lakini kilichotokea kwenye maeneo ambayo tumekwenda tumeweka picha za mawakala wetu, ofisi ya msimamizi wa uchaguzi inakwenda inatoa picha ya Juma inaweka picha ya Rehema.
Sijakuelewa vizuri hapo. Unamaanisha nini labda?
Unakusanya hizi fomu, sheria inasema ukishapeleka upeleke siku 2 kabla kwa mkurugenzi. Mkurugenzi ndiye ataanza kugawa kwenye vituo 523. Kwa hiyo asubuhi ile au jioni ndio wanaanza tukupeleka wao kule, mawakala wetu majina wanapeleka. Kwa hiyo ukipeleka wanachofanya. Na ndio maana nasema kuna mengine hayahusiani na sheria, ila kuna uhuni unaofanyika ambao tunataka wananchi wakapambane nao. Kwa sababu sheria tu hazina uwezo wa kurekebisha tabia chafu za hawa ambao wanataka kuishi kwa ujanja ujanja, kuishi kwa wiziwizi na kututengenezea mazingira ambayo tunaliona taifa linataka kuangamia. Umepeleka fomu, umeandika Juma Abdalla na jina limekaa hivyo. Inachukuliwa picha ya mwanamke inawekwa kwenye jina la Juma Abdalla. Unakwenda unaitwa, umewahi kwenye kituo chako kiko labda Mapelele, ukifika pale wakala amesimama, wanaita Juma, anaingia. Msimamizi yuko hapo, sijui ni usalama, yuko wanasema mgambo, kumbe ni usalama. Mwingine yuko hapa ni polisi, anataka kuona bunduki yake. Wanamuuliza, wewe ndio Juma? Ndio. Hii picha ya kwako. Wasikia hiyo picha? Hapana. Kwa hiyo umeforge hii fomu. Hapana, mimi nileta hapa niweka picha yangu. Pa, kaa chini. Sasa ndugu yangu, unampiga wakala, mimi namtoa Izira kule kijijini, unategemea atakaa kwenye kituo? Anaondoka. Kwa hiyo tumeingia kwenye uchaguzi, vituo 230 havina wakala. Ukiona kanuni hapa inasema watahakikisha mawakala wao wameapa. Sasa 2010 ulikuwa wakala anaapishwa kwenye eneo lake husika. Tena wanaapisha jioni ili iwe rahisi kufika kwenye kituo. Anapewa barua yake na ile barua yake anaipeleka yeye, anakuja nayo mwenyewe. 2020 wamevuruga, wakala anakabidhi kwa chama, chama kinapeleka hizo fomu kwa mkurugenzi. Utaratibu wa wapi? Wakala kisha hapa tayari kwamba mle ndani ili aondolewe, anakuwa tayari amejiingiza kwenye biashara haramu. Tunaanza kumficha wakala, unamtunza wiki nzima mpaka unachoka, huna hela, unaamua kumwacha wakala, wanampitia. Haya mateso ndio tumeyaona. Kwa nini tuuishe watu wa watu? Kwa nini tupeleke kwenye uchaguzi? Tunajua kabisa mawakala wanatekwa, mawakala wanauawa, mawakala wana vilema sasa hivi tulipo hapa. Jambo la pili kwenye uchaguzi huu, ukienda kwenye B inasema kutakuwa na ushirikiano baina ya vyama vya siasa, mawakala na vyama vya siasa, wagombea na watendaji wa uchaguzi katika vituo vya kupigia kura kwa kuzingatia sheria.
Kanuni na maelekezo ya tume. Anasema hii itawezesha zoezi la upigaji kura kufanyika kwa amani na utulivu. Okay. C inasema viongozi wa vyama vya siasa wawaelimishe na kuwasisitiza wanachama wao kuwa mara ya mara wanapomaliza kupiga kura waondoke vituoni ili kuepusha msongamano na vitendo vinavyoweza kuchochea vurugu na amani. Sasa haya wametunga kina nasi huko. Huyu ndio Tulia bunge lake, kwamba wewe ukipiga kura uondoke. 2010 mpaka 15 tunamaliza uchaguzi. Ilikuwa ukipiga kura, sheria zilikuwa wazi kwamba ukipiga kura unahesabu miguu yako 14 kwa kurudi nyuma. Unaambiwa ukae pale usubirie matokeo. Ikifika saa 10, askari aliyekuwa kwenye kituo anakaa nyuma. Kile kituo baada ya kumalizika kinageuka ni kituo cha kutangazia matokeo. Msimamizi wa uchaguzi anatakiwa kwenye kituo cha kupigia kura atoke atoe matangazo. Tumeelewa? Jamani, nimebandika matokeo yenu, fulani hapa amepata kura fulani, fulani diwani amepata kura hizi, fulani kwenye kituo amepata kura hizi, na yanabandikwa ukutani. Kila mmoja anachukua. Hii kanuni hii ya Tulia hii, baada ya kuwa bunge la kukaa wabunge wa CCM peke yao, wamekwenda sasa wanasema 2019 tulipopora uchaguzi, 2020 walikuja na kanuni hii hii, ikawa imesogezwa kidogo, yenyewe ikatoka kwenye 14, wakasema usimame mita 100. Uhesabu miguu kutoka hapa kwenye nani ya kupigia kura, ukakae mita 100 ndio usubirie matokeo. Kwa sababu mita 100 kwenye nyumba kama hivi, maana usione hata hapa. Wakaona hiyo haitoshi. Tulia amekuja sasa ndiye anasema, yani wewe kula yako, wewe kula yako ukipiga, nasema vyama vya siasa, viongozi wa vyama vya siasa wawaelimishe na kuwasisitiza wanachama wao.